WeAreLiveOnTrends, like, share, subscribe. Thank you.
ZARI the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao ni maboss lady, lakini pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na pesa nyingi sana. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao asingeweza kuwa mchoyo kwa kusema chochote kile kitu ambacho kingeweza kumsaidia na mtu mwingine ili aweze kufanikiwa. Na Zari amekuwa akitoa maneno fulani hivi ambayo kama ungekuwa na akili zako timamu na ungeweza kufuatilia, basi ungeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye akili sana. So Zari aliweza kuposti picha yake ambayo yupo akiwa kama vile ameshika kichwa, mkono wake ukiwa umeshika kichwa na kuweza kusema kwamba so many people says, akimaanisha kwamba watu wengi husema I want to be successful, kwamba anahitaji kufanikiwa, kwamba watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wanahitaji kufanikiwa, but I don't know what is stopping me. Lakini akaendelea kusema lakini hajui kwa nini wamekuwa wakimzuia yeye. Aliendelea kusema kwamba what they are really saying is I want a great and amazing life to come to me easily, kwamba watu wengi kiuhalisia wamekuwa wakisema kwamba nahitaji kuwa mkubwa, lakini pia nikiwa na maisha amazing sana ambayo nahitaji yaje kwangu kirahisi sana. Aliendelea kusema kwamba it is never easy friend, kwamba hakuna urahisi rafiki, until you are ready and willing to get comfortable with being uncomfortable. Akasema kabla hujawa tayari na hujawa sawa kabisa kupata kitu ambacho kinakuweka comfortable, lakini pia lazima uwe uncomfortable. Aliendelea kusema you don't change your life very much, huwezi kubadilisha tena maisha yako. It take pain, lazima iwe na maumivu, lakini sacrifice, ambapo tunaweza kusema sacrifice, lakini pia kujitolea, hard work, kufanya kazi kwa bidii, sleepless, lakini pia kutokulala, sleepless night, to mention a few. Akasema kutokulala usiku, lakini hicho ni moja kati ya vitu ambavyo ni vidogo sana, lakini inaonekana kuna vitu vingi sana. Akaendelea kusema in short, be willing to endure a lot of discomfort before you can get comfortable. Akasema kabla hujaweza kupata kitu ambacho kitakuweka comfortable, lazima ujue kwamba utapitia vitu vingi sana ambavyo vitakuweka uncomfortable. Na hayo ndio maneno ya Zari the Boss Lady. So tunaona kitu ambacho ameweza kuongea Zari the Boss Lady ni kitu ambacho kipo very very directly, na watu wengi wamekuwa wakitaka mafanikio hayo hapo, kitu ambacho ni ngumu sana kuhappen kwa mtu yoyote ule. So bwana Zari the Boss Lady, utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amekuwa mwanamke mwenye akili sana. Kama utaweza kufata maneno ambayo amekuwa akiongea, unaweza kumjudge na kujua kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu kila mmoja asingeweza tu kumchukulia vile ambavyo Zari the Boss Lady yupo, bali kila mmoja angeweza kumchukulia tofauti kutokana na situation ambayo yeye angeweza kuja nayo. Lakini Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa kwamba ukitaka comfortable situation lazima ukubali kupitia a lot of discomfort before you carry comfortable. Na hapo ndipo ambacho kitu hicho hapo kipo. Kama unahitaji kuishi vizuri, kama unahitaji kuwa mtu fulani, lazima ujitahidi tu upitie situation ambazo ni za kutisha sana, lakini pia lazima upitie katika situation ambazo wewe kama wewe hutaweza kukubaliana nazo, bali ni kwa kujikaza tu. So bwana, kitu hiki hapa ni kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi, lakini anyway, kitu kikubwa sana kinaonekana tu kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kwa sasa hivi ni wakubwa, wala hawezi kumchukulia tena asiye mtoto, kwa sababu Kila kitu ambacho wanaweza kufanya wakubwa na Naseeb Junior naye pia anaweza kufanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimeweza kudhihirisha na kimekuwa kikionyesha kabisa. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior amekuwa akichezea kadi hiyo hapo ya benki, na hapo ndipo ambapo utaamini kabisa kwamba kweli maneno ambayo nimekuwa kuambia kwamba Naseeb Junior akili zimerudi, lakini pia Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kupata akili kwa haraka sana. Hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Naseeb Junior yupo hivyo, na kitu hicho hapo kinatokana tu na vile ambavyo Naseeb Junior ameweza kulelewa, so yupo mentality physically fit, na ndio maana anaweza kufanya maajabu makubwa kama hayo hapo. So bwana, siku zote unaambiwa kwenye nia always pali lazima pawe na njia, na hivi ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameweza kufunguliwa njia kutokana na nia yake kubwa ambayo ameweza kuionyesha katika upambanaji wake. So Tanasha Donna Oketch ni lazima angeweza kupata matunda yale yale ambayo yeye asingehisi kwamba yangeweza kufanikiwa, lakini yameweza kufanikiwa kirahisi kutokana na vile ambavyo yeye mwenyewe ameweza kujishughulisha, lakini yeye mwenyewe pia ameweza kupigania chance yake, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye ataweza kukupigania wewe katika utafutaji wako, bali mtu pekee ambaye anaweza kujipigania ni wewe mwenyewe. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameendelea kukifanya Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na usongo sana katika mziki wake, na hapo ndipo ambapo utaweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako moto sana katika kipati kile pale cha Afrika, lakini pia Kenya pale ni unaweza kusema ni top 3 artist ambao yupo pale juu on a top. So bwana, ni kama vile watu furaha zilishaanza kujaa sana kwa mashabiki wanaopenda mahusiano ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz yaweze kurudi, na hii yote ni baada ya picha ile pale ambayo iliweza kuhappen, Tanasha Donna Oketch akionekana yupo katika daraja fulani hivi, na kila mmoja akilioanisha daraja lile pale na daraja la Kigamboni, na hapo ndipo ambapo fans wengi walishindwa kuvumilia na kila mtu kuweza kuongea yake ambayo yeye alihisi kabisa yapo sawa. So tunajua kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wako matured, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajielewa sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch lazima ufahamu tu kwamba ni mmoja kati ya wanawake ambao wanafanya vizuri katika mziki wake, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamepata mambo mengi sana kwa muda mchache kutokana na music, lakini pia kutokana na maisha yake yamekuwa yakiongelewa sana kutokana na vile tu ambavyo yeye mwenyewe amekuwa akiishi kistar, lakini pia baada ya kudate na mtu star.
So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia. So usisahau pia kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu.